Yes, haya ni mahojiano na Profesa Ussy Charugamba juu ya idadi ya albamu ambazo amefanikiwa kuweza kuziachilia kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi kwa sasa na nyimbo 101.
Huyu
Nyingine za kidunia sizihesabu. Nishaanza kuimba nyimbo za kidunia nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilianza kuimba nikiwa form 2. Nilikuwa naimbisha sifa kanisani. Baada ya kubadili dini kutoka Muislamu kuwa Mkristo. Lakini sasa hivi nimefikisha nyimbo 101 na albamu karibu 17 sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Na mmoja akanong'oneza akasema katika watu wenye albamu nyingi Tanzania na mimi nimo. Sijajua ukweli wake, sijafuatilia, lakini amenisifia akasema ndo naongoza. Sasa ni vizuri tu. Biblia inasema na Paulo alisema naweza mambo yote katika Kristo atiaye nguvu. Sioni kama ni tatizo kwa sababu Yesu alikaa na watoza ushuru na wenye dhambi. Klabu kama kuna malaya, kuna watenda dhambi, si unahubiri. Wanapata neno, wanamjua Yesu, wanapata wokovu. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo, sio tatizo. Yesu hakujitenga watu na watu wabaya, alikaa nao ili awasaidie. Akamwambia mgonjwa anahitaji daktari, na Yesu alikuwa daktari, kwa hiyo alikuwa anawasaidia. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo. Sioni kama ni tatizo. Tumia mtandao kidania social media. Niko YouTube, ukiandika Profesa Ussy Charugamba unanipata, Facebook unanipata, Instagram unanipata, TikTok unanipata. Waendelee kusupport hii kazi kwa sababu kusoma kwenye Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kusindiliwa, kusukwasukwa mpaka kumwagika, ndivyo watakapowapa vitu vyenu, watakapowapa vifuani mwenu. Ukisoma watu kama kina Ayubu walifanikiwa kwa sababu alisaidia watu. Alikuwa jicho kwa sio na jicho, sikio asio na sikio, ulimi kwa sio na ulimi, miguu asio na mlimi, baba kwa asio na baba ambaye ni yatima. Kwa hiyo mafanikio ni kusaidia watu. Watu kama Yesu alikuwa mbinguni na utukufu, alifanana na Mungu, lakini akaona kwamba ni na tija, akashuka akavaa mwili wa utumwa kwa Mariamu, akaanza kuteseka, akaanza kutukomboa, akidharau mauti ya msalaba, akidharau kudhalilishwa, kuvuliwa nguo, kupigwa makonde, kutemewa mate, kutobolewa ubavu, kuuawa na mwisho akafufuka ili kusudi asaidie watu. Alikuwa hana shida, lakini upendo ndio uliomtuma kutetea. Na sisi kwenye tuzo yetu tunaondelea upendo. Huna upendo wewe shetani, na ukipewa nchi utatuua wote, ili ubaki peke yako na mke wako. Ni muhimu, ni muhimu. Msanii ni kioo cha jamii, anaiongoza jamii tulishi justice. Kwa hiyo kama utatumia vibaya taaluma, sanaa, ni hatari sana. Ukiangalia kama nchi ya Marekani, kulikuwa kuna mtu anaitwa Bob Marley. Bob Marley Rastafari yule, nyimbo zake zilikuwa ngumu na mpaka wanasema majasusi walimuua, habari ambazo hazijathibitisha, sijajua uhali wake, lakini wanasema Bob Marley aliuawa kwa sababu nyimbo zake zilikuwa zinaleta ukombozi wa bara la Afrika. Kwa mfano wimbo aliimba Africa Zimbabwe, Africa Liberate Zimbabwe, ni ule wimbo ulisababisha kuuawa kwa sababu alikuwa anapambana na mabeberu. Kwa hiyo muziki una nguvu, kama mtu atautumia muziki vizuri ataleta mabadiliko sana. Wachungaji mpaka wengine siwaelewi, mpaka naona ile baby ni maagent wa shetani. Mimi nilikuwa mchungaji kuna kanisa moja, mpaka nimeamua kuacha ile kanisa. Yaani washangaa hawana upendo, wanafiki. Kwa mfano mtu anasema eti oh, mafuta chumvi haitumiki. Jamani, eti kisa tu watu wake wanakimbia kwa Mwamposa, anawavuta watu kwa mafuta na maji sijui na keki. Kwani Biblia inasemaje? Hiyo ni point of contact. Point of contact inaruhusiwa. Ukisoma Yakobo 5:14 asema mtu hawezi tu wazee wa kanisa wampake mafuta, ile kuomba kwa imani itamuokoa yule mgonjwa. Sasa wanasema oh, mafuta unafiki, mtakufa si nini. Unafiki. Yaani sema kitu kama neno linavyosema. Labda kama ulitambui hilo neno ndo ujikosee, lakini unajua ni ukweli alafu unadanganya. Mungu atakuli. Mungu amesema haziakiwi mtu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wanapinga mafuta, ile ni point of contact. Hata wanafunzi wa Yesu walienda na mafuta, wale watumwa 70 70. Kwa hiyo nasikitika kama viongozi wanakuwa wanafiki, ni nani atakuwa mwema? Ukiangalia viongozi eti sijajua ukweli wake, siwezi kuhukumu, sijui ukweli wake, lakini kakamatwa yule padri alimuua mtoto yule albino, eti akishiana na babake. Sasa yule padri kama sijui kama ni ukweli wake, sija investigate hiyo kitu, sijui. Lakini kama ni ukweli, kama ingekuwa ukweli, yaani unataka wewe padri unafanya uovu kama huo? Padri unafundishwa miaka mingi, tena mapadri wanasoma miaka mingi, hujajua tu upendo, hujajua uaminifu.
Inasikitisha kama viongozi wetu wa dini wanatupeleka hapo, ni masikitiko makubwa.